Yanga Celebrates. Ndio watu pekee wenye furaha zaidi duniani kuliko watu wowote wale, ndio sisi.
Waambie kwamba sisi ni mastaa.
Ni mastaa, na ndio maana ya neno lile celebrate.
Hawaelewi wengine, hawaelewi.
Sisi ni watu maarufu tuliojikita kwenye Yanga Afrika, na ndio maana tunapata kunenepa, na unenepaji huu Yanga punguza lasi, tunakuwa vibonge tunanenepa. Eh bwana.
Wao
Na? Yanga Celebrate. Waandishi, waandishi, waandishi. Tumewafunga. Ngoja ngoja ngoja. Nawakumbusha neno moja, nawakumbusha neno moja. Zile milioni 30 tunazigawanya kwenye makundi matatu. Milioni 10 itaenda kwa waliotolewa kule Rwanda, milioni 10 itaenda kwa wale wa nani wa Kosti na milioni 10 tutabakiwa nayo wenyewe. Yanga hii unaifungaje? Waandishi, waandishi.
Na Barcelona ikacheze na nini?
Madrid. Yani kitu ambacho mimi nimeona jamani, kwanza ukiwa Yanga kwanza unanenepa afu unakuwa comfortable. Alafu hii Yanga sasa hivi jamani mnatufanyia vibaya kwa sababu sisi tunateseka, tunaoteseka ni sisi.
Tunazungumza na mwanadada hapa, fundi wa kuchambua soka, fundi wa kuzungumzia soka na kulidadavua vizuri. Habari yako dada?
Salama sana, za kwenu?
Kwema kabisa. Mpira umetamatika, Young Africans ushindi wa bao 6. Kwako umeupokea vipi na soka lilikuwa vipi kwa jicho lako ulivyotazama mchezo?
Kwa mimi nimeenjoy mpira, quality ya Young Africa bado inaendelea kuonekana na kuzidi kuimarika siku hadi siku. Ogopa timu ambayo haijavunja kikosi inaboresha baadhi ya maeneo. Ujue kila anayekutana mbele yake akiingia kwenye mfumo atakutana na kichapo. Young Africa kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza na mchezaji mmoja ambaye ni ball carrier, tunamwongelea Pacome Aziz Ki. Alikuwa akituliza mashambulizi na kuanzisha mashambulizi. Ni kitu ambacho kiliwavuruga sana wapinzani. Lakini pia kabla hujajisifia, msifie alokukimbiza. Tunaongelea Vital'O. Vital'O ni kati ya timu ambao haikuwaza matokeo yaliyopita. Wameshuka uwanjani bila kuwa na viungo wakabaji wengi. Waliamua kuja kucheza mpira. Tunaona kabisa dakika 20 za mwanzo walikuwa wanaipress Young Africa. Lakini quality na aina gani ya timu unacheza nao, ni wachezaji gani ambao unajaribu kuwa press ili wafunguke. Wakakutana bado Young Africa wanavyozidi kuwa press ndo dhidi nao damu inachemka, wanaamua kubadilika kutoka formation moja kwenda nyingine. Kwa hiyo huenda huko kwenye ligi ya kwa wataonyesha challenge nzuri na naenda kuwaona tena Vital'O club bingwa msimu ujao.
Kwa Azam FC wametolewa nje ya mashindano ya CAF. Mmebaki nyie wenyewe kwenye mashindano ya mabingwa wa Afrika CAF. Vipi, inaweza ikapunguza morali kwa Young Africans kufanya vizuri kwenye mashindano hayo?
Kwanza tunaiongelea Azam ambao kila misimu inatuumiza mashabiki wa Tanzania. Wao sio shirikisho, wao sio club bingwa wai. Na niliwaambia watu jana, Azam hawawezi kwenda kushinda dhidi ya APR kwa sababu zifuatazo. APR walikuja kwenye ardhi ya Tanzania ni ugenini, walikuwa wanafunguka, wana press, ila bahati haikuwa kwao. Je, kwenye ardhi ya ugenini wakiwa na atmosphere inawabeba, nikimaanisha washabiki, watashindwa kumwadhibu Azam FC? Na leo kocha akanisurprise wa Azam FC. How come unachezesha wachezaji ambao wanaenda kupaki basi, yani unalinda matokeo ambao ni goli moja uliokuwa nalo? How? Ulitakiwa una advantage, shuka, possess, press, wafunguke upate advantage. Lakini kaenda kulinda goli moja ndio walichokutana nacho. Kwa hiyo mimi Azam FC siwezi kuiongelea tena. Ni timu ambayo kila misimu inatuumiza Watanzania. Mimi niko kwenye mechi ya Young Africa lakini bado niko Azam TV. Tunashukuru Azam TV hadi mkononi tunaangalia mpira. Kwa hiyo kiukweli for my side kila msimu mimi Yanga nini Azam FC inaniumiza.
Inapunguza morali kwa Young Africans kufanya vizuri?
Sisi hata tungeenda na timu zote za ligi kuu wangetoka wote tukabaki wenyewe, sisi haituondolee morali.
Tutarajie hiki Yanga anachokionyesha kwenye kombe la Afrika la mabingwa atakionyesha kwenye ligi pia, maana kuna timu iko kileleni na imetamba kwamba pale haitotoka kabisa.
Na sisi tunaambiwa wako kileleni huku Young Africa haijacheza, kwa hiyo hatuwezi kuiongelea. Alafu wacha waendelee kutamba, ni mwaka wao wa kutamba kabla Young Africa haijacheza, na wajitahidi sana kuhifadhi screenshot za msimamo, kwa sababu Young Africa ndani ya mechi 5 kitakachotokea hakiwezi kubadilisha msimamo tena.
Yanga bingwa
misimu minne ijayo.
Asante sana. Baba Labiat.
Naam.
Shetani wa Yanga.
I say mimi nafurahi, I say Chama.
Amefanyaje?
Chama ni kawa mtoto mdogo, yani mpira anaopiga sasa hivi ni kama mtoto. Chama kumbe alikuwa na mawazo makubwa. Sasa hivi kaja da Yanga Africa flash kichwa chake. Yaani Chama hizi pasa alizotoa leo tano katuonesha kwamba wana Yanga mtachowafanyia ni kikubwa.
Kwani si ndo mstaafu huyo?
Ah, no, Chama ni mchezaji. Unajua engineer akisajili mtoto au kasajili mtu, unajua kashaona. Chama anatupeka klabu bingwa na mwaka huu Chama lazima atachokifanya Tanzania tutamjengea hata sanamu. Chama yani hakuna mchezaji Tanzania, hakuna cha Aziz Ki, hakuna cha Pacome, hakuna cha nani, hakuna na hata tokea. Chama la yule mtoto ni hatari, anachekecha hivi anaweka. Yani Chama ni mchezaji kuliko wachezaji wote Tanzania.
Hii burudani ya Chama hujaizoea, maana hata alikotoka burudani ilikuwepo ile ile.
Ah no, unajua ukiwa na mawazo lazima kwanza utachanganyikiwa. Chama alikuwa amechanganyikiwa kule alikokuwa, bado alikuwa hajakaa sawa, ilikuwa timu mbovu. Yeye ni mzuri lakini anaonekana mbovu. Mtu kama Giant, kama Chama Giant.
Umezipokeaje hizi bao sita?
Ah, bao sita ni furaha kwetu na ni ndogo. Sisi ni watu wa kupiga tano kuendelea. Hivi VITAL'O ni timu ndogo, kwanza walikuwa nane. Sio timu ambayo nimeshangilia sana. Nasubiri wale magwiji ambao nitapangwa nao klabu bingwa. Sui Pyramid, sui nani. Mimi nachinja.
Baba Labiat, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Mtazamaji wa Makini TV kutokea hapa katika kiwanja cha Azam Complex, sisi hatuna la ziada bwana. Kwa yote yale ambayo tumekusogezea, basi nikukumbushe tu kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kuendelea kucomment na kushare zaidi video zetu ili ukawe wa kwanza kupata matangazo yetu. Langu jina mimi naitwa Dickson George, lakini nyuma ya kamera yupo mtu hatari Medadius Mandoro.